Huku Afrika Kusini habari ni mbaya, na hii ni kutokana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mpelelezi akifuatilia baadhi ya kesi kubwa kubwa zikiwemo za marais wa taifa la Afrika Kusini kuripotiwa kuwa ameuawa kwa kupigwa risasi akiwa yeye pamoja na mwanaye wakiwa katika gari. Taarifa zinasema kwamba huyu bwana ambaye pia kitaaluma alikuwa ni mhasibu, alikuwa ni mpelelezi wa masuala ya rushwa katika taifa hilo la Afrika Kusini, lakini pia alikuwa akipeleleza kesi za ngazi ya juu. Bwana huyu Cloete Murray alikuwa na umri wa miaka 50, alikuwa akihusika kufuatilia mikataba kadhaa ya serikali ambayo ilileta kashfa kubwa katika taifa hilo. Kesi hizo zilihusu pia viongozi wakubwa wakiwemo rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma na rais wa sasa Cyril Ramaphosa. Vilevile bwana huyu Murray alikuwa akifanya kazi kama mfilisi wa makampuni ambayo yanahusiana na matajiri ikiwemo familia ya Gupta ambao hadi hivi sasa wanakana mashtaka ya rushwa. Murray alipigwa risasi wakati akiendesha gari katika jiji la Johannesburg akiwa pamoja na mtoto wake Thomas aliyekuwa na umri wa miaka 28. Habari zaidi zinasema kwamba Thomas alikuwa ni mshauri wa kisheria na alifariki papo hapo katika eneo la tukio mara baada ya kuwa wameshambuliwa kwa risasi, na baba yake alikimbizwa hospitali na baadaye pia akaaga dunia kutokana na majeraha.